Mfano huko umeenda mbali sana. Daraja ya mtume na kule alikokwenda, Jibril akisema haendi, ataenda malaika gani? Katika hali ya kawaida tu ukiingia khala malaika waingie. Yaani ukiingia khala malaika waingie. Ndio maana achana mfano mbali sana. Daraja ya mtume, daraja ya Jibril na kule alikofika. Katika hali ya kawaida ukiingia chooni malaika wanabaki nje. Lakini haina maana hawajui unachokifanya. Ukifanya cha kipuuzi, ndio maana wengine wanaamua kuvutia bangi chooni. Ukifanya cha kipuuzi kinarekodiwa. Leo hii binadamu kafikia hakuna mtu, kuna kamera. Unaweza ukaodhani uko peke yako ukafanya kipuuzi, lakini watu wanakuona. Ukiingia msalani malaika waingie, ukitoa nguo unataka kuoga nini, malaika wanaondoka hapo. Faragha ya mume na mke, malaika wanaondoka. Lakini yanayofanywa yanaandikwa. Naam, mkono mwingine.
Ibilisi, samahani shekhe, Ibilisi hapo anakuwepo?
Nani?
Ibilisi.
Ibilisi sio kuwepo tu hapo.
Tunazungumzia kwenye faragha.
Ibilisi anaingia mpaka kwenye mishipa ya damu. Usipomlaani na kumfukuza tu ibilisi anakuwa na wewe wakati wote. Na hadithi moja tumesoma ibilisi analala kwenye khaishumu. Ndio anamolala ibilisi. Sasa unaweza kuleta maswali mengi, mkubwa mdogo, na mpaka analala mdogo kiasi gani? Maana anabadilika maumbile yake. Ibilisi anatembea kwenye mishipa ya damu. Sio kuingia tu kule msalani na wewe. Na ndio maana watu wanasema wanavutia bangi chooni. Ni ibilisi huyo.
Kwa hiyo ukiwa na mke wako naye anakuwepo, anashuhudia.
Sio anashuhudia, anashiriki. Usiposoma dua ya kujikinga wewe na mke wako mbaki wawili, ibilisi naye anakuwa watatu.
Naye anafanya.
Naam. Si ipo dua, iko dua maalum ya ibada hii. Ibada hii watu hawakurupuki tu kwenda, ina dua maalum. Mwenyezi Mungu tuepushe sisi na ibilisi, na tutakachokipata kiepushe na ibilisi. Hujasoma dua hiyo, umevamia tu na yeye yumo. Alafu kimaumbile anakuzidi sana, anaweza akakuwahi. Anazaliwa mtoto ana tabia hata hazieleweki, hajafuata kwa baba wala kwa mama, ana elements za ibilisi. Hasikii, haambiliki.